Akayatoa macho na kutazama kwa umakini, akamwona Veronica akimjibu Chris kwa dharau na ukali. Yaani wewe unipende mimi Veronica? Kama kweli ungekuwa unanipenda, usingenikosesha amani ambayo unanikosesha kwa sasa. Maana ninatambua dhahiri kuwa uligongea msumari zaidi kwenye kesi ya Haji kwa lengo la kutaka yeye afungwe kisha wewe huwe na mimi. Kwanza si umesema mke anauma wewe? Basi endelea kuumia na mke wako. Mimi wala sina haja ya ndoa. Kabla Veronica hajamaliza kuongea, ghafla akashtukia Chris akimvuta karibu yake na kumbusu kwa lazima mdomoni. Ikabidi Veronica amsukume Chris pembeni na kumchapa kofi zito shavuni. Kisha akamfyonya na kumnyoshea kidole huku akimwambia kwa ukali, "Uniheshimu Chris, nakwambia uniheshimu wewe mwanaume." Oho! Chris akajibu katika hali ya kulalamika, "Veronica, nafanya vitu vya ajabu kwa sababu yako wewe. Wewe ndo sababu ya kunifanya mimi nifanye hivi. Nakupenda." Veronica akafyonya na kisha akaondoka kuelekea kwenye sehemu ambayo alipaki gari lake, na Chris akabaki akimtazama Veronica kwa unyonge mpaka pale ambapo aliingia ndani ya gari lake na kuanza kuondoka hadi ambapo gari hilo lilitoka nje ya geti ya hoteli hiyo. Ndipo na yeye aligeuka na kuanza kurudi ndani ya hoteli, ambapo Barbara pia alikimbia kurudi kwenye kiti akaketi na kuendelea kula. Punde si punde Chris pia alifika pale akaketi katika kiti huku akisema, "I'm sorry kidogo kuchelewa shemeji yangu." Alafu akaendelea kula. Mara baba akauliza katika hali ya ukali, "Ulikuwa unafanya nini muda wote huo huko nje?" Chris akanyanyua macho ghafla kumtazama shemeji yake kutokana na kustajabishwa na hali ya ukali ambayo anamuongelesha. Alafu akamjibu, "Nilikuwa naongea na yule mpenzi wa Haji nikimuelezea kwamba asiendelee kuhangaika kumshughulikia huyo mpenzi wake, eti ili atoke mahakamani au hukumu yake isitishwe, kwa sababu hilo swala halitofanikiwa. Hivi naanzaje kukubali asimu wangu, adui yangu namba moja, atoke gerezani? Kwa kweli hatatoka gerezani. Labda leo hii mimi nife nimfuate mke wangu kaburini." Babla akaweka kiganja chake juu ya mkono wa Chris na kuanza kuongea kwa upole na kwa sauti legevu, "Sijapendeza kwa jinsi ambavyo unaongea na yule mwanamke kwa muda mrefu wote huo." Chris akabaki kimya huku akimtazama shemeji yake kwa mshangao. Kisha Babla akatoa mkono wake juu ya kiganja cha Chris na kuendelea kula huku akisema, "Tuendelee kula basi." Chris akashika kijiko na kuchota chakula akaendelea kula. Muda huo Innocent akawa ndo amefika nyumbani kwake, ambapo mara baada ya kuteremka kwenye gari na watoto wake mapacha ambao wanaitwa Jordan na Joan wakamkimbilia kumkumbatia, ambapo waliwabeba wote na kuingia nao ndani. Akaenda kuacha sebeni huku akimwambia dada wa kazi, "Violet, hebu fanya mpango wa ogesha hawa, naona wamechafuka sana." Violet akajibu, "Sawa shemeji." Kisha Innocent akaondoka moja kwa moja kuelekea chumbani kwake, ambapo alifikia kujitupa kitandani huku akishusha pumzi nzito. Alafu akatoa simu mfukoni akampigia mke wake, ambapo akakuta namba hiyo haipatikani kwa muda huo. Innocent akajaribu kumpigia kwa namba tofauti tofauti, lakini bado akakuta kote hapatikani. Hapo ndipo alipoamua kutupa simu pembeni, huku akiongea peke yake. Mke wangu, washa simu tuongee, nijue mahali ulipo ili nikuokoe uwe huru na mwenye amani kama zamani, ili tulee watoto wetu. Innocent akabaki amejilaza vile vile mpaka akapitiwa na usingizi. Muda huo visiwani Zanzibar, Dr. Emedi akiwa amevaa kanzu na kujifunga mtandio kichwani, huku Nestina akiwa amevaa baibui, hijabu na nikabu, wakawa wapo kwa wakala, ambapo Nestina alisajili laini mpya ya simu na kisha wakaanza kuzunguka sehemu mbalimbali wakitazama mazingira na kupiga stori. Ilipofika saa 3 usiku ndipo Innocent akashtuka kutoka usingizini, ikiwa ni mara baada ya kusikia watoto wake wakigonga mlango na kuita "Dadi, dadi, dadi." Innocent akanyanyuka kitandani na kwenda kufungua mlango, kisha akachuchumaa chini huku akisema, "Ehe, babies, vipi mnasemaje?" Jordan akamjibu, "Dada Vai amesema chakula tayari mezani." Innocent akauliza, "Nyie mmeshakula?" Joan akajibu, "Tumeshakula, tumeshiba dadi." Jordan akaongezea kwa kusema, "Bado wewe dadi, twende ukale." Innocent akawajibu kwa kitabasamu, "Haya, nendeni sebuleni, dadi ninakuja sasa hivi kula." Hapo ndipo Jordan na Joan walipoondoka kurudi sebuleni, na kisha Innocent akanyanyuka na kufunga mlango. Kisha akarudi kwenda kuchukua simu na kujaribu kumpigia mke wake Tina, ambapo alikuta pia bado namba yake haipatikani. Hivyo aliamua kuacha simu kitandani, akaanza kwa kubadili nguo na kuingia bafuni kuoga, alafu akaenda kula chakula. Muda huo Barbara na Chris wakawa ndo wamefika nyumbani kwao, ambapo walivyoingia sebuleni, Barbara aligeuka kumtazama Chris huku akitabasamu na kumwambia, "Asante sana shemeji kwa kunitoa outing leo. Kiukweli nimeenjoy sana na nimefurahi mno. Mungu akubariki." Chris akaanza kuondoka kuelekea chumbani kwake huku akimjibu, "Hamna shida shemeji. Sasa acha mimi nikapumzike shemeji, si unajua kesho natakiwa kuingia kazini. Usiku mwema." Barbara hakujibu, akaamua kunyamaza kimya, kisha akazima taa na kuelekea chumbani kwake. Chris alivyofika chumbani kwake, moja kwa moja aliingia bafuni kuoga, na alipomaliza akarudi chumbani bila hata ya kuvaa nguo, akawa anajikausha maji kwa taulo. Mara ghafla Chris alishtuka baada ya kumkuta Barbara akiwa amekaa kitandani huku amejifunga kanga moja tu kifuani. Hapo ndipo Chris alipowahi kukimbilia kujificha kwa kuzuia sehemu zake za siri kwa taulo, huku akisema kwa mshtuko na mshangao, "Ah, shemeji, vipi kuingia chumbani kwangu bila taarifa?" Barbara akanyanyuka kitandani na kumsogelea Chris, akaanza kumshika kifuani huku akilegeza macho na kuongea kwa sauti, ya madaha mno. Shemeji, nami ni binadamu na nina hisia kama wewe. Nakupenda Chris. Chris akabaki hoi, na hapo ndipo baba alipoamua kuidondosha kanga alojifunga kwa makusudi, kisha akalivuta kwa nguvu lile taulo alilojifunika Chris katika sehemu zake za siri, kisha akamsukuma Chris kitandani na kuamua kupanda juu yake. Innocent alipomaliza kula chakula, ndipo akamwambia Violet kwamba awapeleke watoto chumbani wakalale, na yeye akarudi chumbani kwake akachukua simu na kujaribu tena kumpigia mke wake Nestina, akakuta ikiwa bado haipatikani. Ikabidi aweke simu kwenye chaji, akapanda kitandani na kulala. Siku ya pili asubuhi, Innocent alipoamka, kitu cha kwanza kukifanya ni ya kujaribu kumpigia simu mke wake Nestina, akakuta bado ikiwa haipatikani. Hapo ndipo alipoanza kuwaza, sasa mbona hapatikani tangu jana? Ina maana kumpigia kwangu kumemtisha, ndiko kuna kumfanya azime simu muda wote huu. Sasa hapa cha kufanya ni kwenda ofisini nikachukue ripoti ya ule upelelezi wa mwanzo waliofanya wapelelezi wenzangu kwa ajili ya details zaidi ambazo zitanisaidia katika upelelezi wangu. Na hatua ya kwanza nitaanza kwa kwenda gerezani kwa yule mfungwa nikiwa kama mwanasheria ninayetaka kumsaidia. Yawezekana labda nikapata maelezo zaidi ambayo nafikiri anaweza akanisaidia kujua ni wapi alipo mke wangu pamoja na huyo daktari. Baada hapo Innocent akajiandaa haraka, akabeba suti, viatu na begi la mkononi, akaviweka kwenye gari, na ndipo akaondoka kuelekea ofisini kwao kuchukua ripoti ya maelezo ya awali. Akayapitia maelezo yote vizuri zaidi na kuweza kujua habari zaidi kuhusu mfungwa Haji pamoja na familia yake, pia maisha yake kwa ujumla, pia baadhi ya maelezo ya ushirikiano wake kwa Nestina pia Dr. Emedi katika tukio zima la kesi iliyokuwa na mkabili mfungwa Haji. Baada ya Innocent kupata maelezo yote hayo, ndipo akarudi ndani ya gari lake, akabadili nguo alizokuwa amezivaa, akawa amevaa suti sasa na kuonekana mtu maridadi mno. Kisha akatoka hapo ofisini kwao moja kwa moja akaelekea katika gereza la Segerea. The Killer.